Haya, namba unapiga hapo sasa, namba unapiga hapo sasa.
Sisi wanababati si vizuri tukanyamaza tukaacha vipaji vyetu vikawa viko mitaani tu vina hang. Jambo hili tulilolifanya la kuibua vipaji kila mtaa na kila kijiji ni kukimbizana na misimu ya ligi kuu, lakini pia kutumia uwanja wetu huu. Kwa hiyo na sisi mpango wetu ni kwenda kuwa na timu ya wilaya ambayo tukiitunza itakwenda kufikia mechi za juu ikiwemo ligi kuu na kadhalika. Kila mtaa kwenye jimbo hili, kila kijiji kwenye jimbo hili tumewapa jezi na mpira. Kwa hiyo hawatalalamika tena kwamba hawana vifaa. Lakini nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wamesimamia na wenyeviti wa serikali, vijana wamecheza vizuri. Niwashukuru BDFA wamesimamia jambo hili. Tumeshawapa kule jezi zao na mipira wamecheza. Kwa hiyo tutawakabidhi zawadi hizi kwa kata zote. Kila kata itapata shilingi 100,000, lakini tuwakabidhi jezi, tuwakabidhi na mpira. Lakini Mheshimiwa DC, kikupendeza, tuna jezi za Yanga na Simba ambao siku ya leo na wenyewe wanatamani waonyeshe ubabe wao. Tunaomba tuwakabidhi pia. Baada ya hapa tutakwenda, tutasonga mbele. Lengo ni kupata timu ya Babati mjini ambayo tutailea sisi wote, ili na sisi basi tuwe na vijana ambao wanafika huko ligi kuu. Hapo vipi ndugu zangu? Mmenielewa?
Kumshukuru sana mbunge wetu wa jimbo hili la Babati mjini kwa maandalizi mazuri kabisa ya siku hii. Lakini tunajua leo ni hitimisho tu la kazi ambayo ameifanya muda mrefu hasa kwenye michezo. Lakini pia tunakwenda kuzindua hii Gekul Cup. Nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa maono haya mazuri ya kuinua vipaji vya vijana wetu hawa wa Babati mji. Ndugu zangu, itakuwa aibu kubwa kweli uwanja huu mzuri utumiwe tu na watu wengine. Itapendeza sana na sisi siku moja tukawa na hiyo timu ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumzia ikaja kucheza kwenye ligi kubwa hapa kwenye uwanja. Ndugu zangu, afya ni mtaji, na serikali yetu imeshusha maelekezo mahususi kwamba tuhamasishe wananchi wote waweze kufanya mazoezi. Wataalamu wanaonyesha kwamba ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ni kubwa sana kiasi kwamba linatishia afya na usalama pia wa nchi yetu. Kwa hiyo tumeelekezwa kufanya mazoezi kwa sababu hali ya afya zetu inaendelea kuwa hatarini kama hatufanyi mazoezi. Na gharama za kutibu magonjwa haya yasiyo ya kuambukizwa ni kubwa mno, na ndio maana serikali yetu inahamasisha kwamba wananchi wote tufanye mazoezi. Kwa hiyo ninawapongeza sana viongozi wote wa vikundi vya jogging kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na hakika mimi sijafanya mazoezi kwa muda kidogo, Ndio maana tulipofika sehemu fulani mguu nikaona unakataa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivyo sio viashiria vizuri, tunatakiwa kufanya mazoezi. Sasa niwaombe tusiende kufanya makosa. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutaenda kujiandikisha kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupiga kura za serikali za mitaa, na uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe sana twende tukajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Twende tukajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari. Lakini kila mmoja aliyeko mahali hapa akawe balozi, nenda kawataarifu angalau watu 20 na kwenda juu kwamba twendeni tukajiandikishe. Nenda ukaposti kwenye social media zako kwamba leo tumeanza rasmi kupelekeana salamu za kwenda kujiandikisha. Twende mazungumzo yetu kwenye magrupu yetu ikawe ni juu ya kujiandikisha kwa ajili ya kujiandaa kwa serikali za mitaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwaombe sana twende tukafanye hivyo. Lakini kwa wale wenye sifa za kuweza kuwa viongozi ambao umri umeshafika, mwende mkajitathmini na mchukue hatua, mwende mkajiandae, na siku itakapofika ya kuchukua fomu, basi chukueni fomu ili tuweze kuwachagua kuwa viongozi wetu mtakaotuongoza kwa miaka mingine mitano. Ninaomba tusifanye makosa. Narudia tena, naomba tusifanye makosa. Uamuzi tulioufanya mwaka 2019 ulikuwa ni uamuzi wa busara, na ndiyo maana tunaishi kwa amani na utulivu. Maendeleo yanaenda kwa kasi sana. Uwanja huu mnauona sio kitu kidogo hiki. Nchi nyingine wanatamani sana, hawawezi kuwa hata na kiwanja kidogo kama hiki. Sasa sisi angalieni viwanja tulivyo navyo, ni vingi. Angalieni miundombinu inavyojengwa kwa wingi, angalieni huduma za afya zinavyoboreka. Tusifanye makosa, tusifanye makosa, tukafanye uamuzi wa busara kama tuliofanya mwaka 2019.
Majina anaitwa Gerard Mtui, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu wilaya Babati. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na timu ya serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya na viongozi wa mkoa wameona hili jambo lifanyike. Leo mashindano ya Dr. Samia and Gekul Cup yanazinduliwa rasmi kwa maana ya michezo ya timu za mpira miguu kutoka kwenye mitaa mbalimbali, kata pamoja na timu za taasisi mbalimbali ambazo zinafanya shughuli zake ndani ya jimbo la Babati mjini. Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo ni kuunganisha vijana na kutengeneza namna ambayo vijana wadogo ambao kwenye mitaa wanaweza kupatikana kwa ajili ya kuwa na kuendeleza vipaji vyao, na baadaye tukapata timu ambayo itakuwa inatuongoza katika jimbo la Babati mjini, kwa maana timu sasa ya mpira miguu ambayo itakuwa inahitajika kwenda kwenye madaraja ya juu mpaka kufikia ligi kuu. Kimsingi mashindano yetu yanahusisha timu za kata, yanahusisha timu za kata kwa maana timu za mitaa. Hayo mashindano kwenye mitaa yalishaanza. Leo tunazindua kwa sababu tunakaribia kuhamia kwenye hatua ngazi ya kata. Zimeshiriki kata zote 8 za jimbo la Babati mjini ambalo ni Babati, Bagara, Bonga, Singe, Nangara, Mutuka na Maisaka. Kwa hiyo hizo ni timu za kata ambazo zitashiriki kwenye hatua ya robo fainali ya jimbo. Na pia tuna timu za taasisi mbalimbali na vikundi vya kijamii ambavyo vinashiriki haya mashindano. Taasisi zote za umma ambazo zinafanya kazi zake ndani ya mji wa Babati.
Kwa majina yangu naitwa Hussein Aprima, ni mratibu wa mashindano haya nikisaidiana na watu wa BDFA. Leo tumefanya uzinduzi kwa level ya jimbo, ingawa mashindano haya yalishaanza kule kwenye mitaa na baadhi ya kata wameshafanya fainali. Kwa hiyo sasa hivi kilichopo tumezindua kwa level ya kata, na leo kata ambazo zimemaliza, kata ya Babati na Bagara, watatuzindulia mashindano yetu kwa level ya jimbo.
Zawadi kwa wale washindi ambao wameshinda kwenye ngazi ya kata, wao watapata 100,000, jezi pamoja na mpira. Lakini yule mshindi atakayeshinda level ya jimbo sasa, ambaye ndio mashindano yake yanazinduliwa leo, atapata zawadi ya shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza.
Koloriringa, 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 riringa. Akababandi, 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 akababandi,